ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, baada ya kukuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu na baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena kwa mara nyingine tena katika barnamiji yetu yenye anwani au chini ya anwani ya Fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qur'ani kwa yule atakayeogopa adhabu za Allah jalla fi ulah. Na leo hii insha Allah, na katika halaka hii insha Allah, tutawakumbusha baadhi za aya zilizokuja katika suratu Al-Baqara. Ni sura ya pili, lakini ni sura ya kwanza kwa urefu na kwa ukubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na kututahadharisha na masala mazima ya kutaamal na riba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Dhalika biannahum qalu Dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah jalla fi ulah yasifu lana hala akil arriba yawm alqiyama. Allah aliyetuumba, Allah ambaye ametufanyia mengi, ametupamba kwa neema zake zilizo nyingi, Allah ambaye wasomaji wote na wasemaji wakimzungumza hawawezi wakafikia hata chembe ya sifa zake na ukubwa wake. Anatufahamisha ubaya wa kutaamal na riba. Katika sura hii anatuelezea na anatupa picha halisi ya walaji wa riba namna watakavyokuwa siku ya Kiyama. Akasema, alladhina yakuluna riba, hakika wale wanaokula riba, la yaqumuna, hawatonyanyuka, ay la yaqumuna min quburihim yawma alqiyama illa kama yaqumu alladhi massahu ash-shaytan wa sara'ah. Allah anatufahamisha parapanda itakapopigwa, Kiyama itakaposimama, Israfil akaambiwa apige parapanda kwa mara ya kwanza na ya pili. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Subhanak ya Rabb. Ni katika suratu Az-Zumar. Allah anatueleza upigaji wa parapanda utapigwa ni mara mbili. Mara ya kwanza, fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, vyote vilivyomo katika ardhi na mbingu vitazimia, vitaondoka, vitalala, vitakwisha kabisa. Kisha Allah akatufahamisha upigaji wa kwanza ni upigaji wa kufa watu wote kwa ujumla, hatobaki isipokuwa peke yake. Ama upigaji wa pili utakuwa ni upigaji ambao ni kwa ajili ya sasa watu kufufuliwa kwa ajili ya siku ya hisabu, na Allah ndiye anaijua kuna muda gani patapita baina ya parapanda ya kwanza itakayopigwa itakayosababisha kuwamaliza walio hai wote katika ulimwengu wakati huo, na hiyo ya pili baina yake kutakuwepo na miaka mingapi, ni Allah peke yake ndiye anaijua. Lakini mahalu shahid, thumma nufikha fihi ukhra, kisha itapulizwa tena parapanda nyingine na kwa mara nyingine, fa idha hum qiyamun yandhurun. Allah jalla fi ula anatufahamisha ya kuwa itakapopigwa parapanda kwa mara nyingine kwa ajili ya kufufua watu na kuwarejesha kama walivyokuwa, ayahsabu linsanu an lan najmaa idhamah bala qadirina ala an nusawiya bananah. Allah anasema anadhani mwana wa Adam baada ya kufa kwake akaoza akaliwa na wadudu, nyama yake imechanganyika na mchanga, mifupa yake imechanganyika na udongo, anadhani ya kwamba hatuwezi kukusanya tena maumbaji yake, mifupa yake kama tulivyomuumba awali? Bala, Allah anasema si hivyo, sisi tuna uwezo, qadirina, tuna uwezo sisi. Yani Allah ana uwezo an nusawiya banana, kwamba kumrejesha mtu kama alivyokuwa mpaka vidole vyake ni vile vile, kutakuwa hakuna tofauti baina ya vidole vyake kabla ya kufa na baada ya kufufuliwa. Licha ya vidole kuoza na kutawanyika, lakini vitarejeshwa, na hata mtu akichukuliwa finga yake itakuwa vile vile kama alivyokuwa yeye wa mwanzo na katika hali ya kwanza. Sasa mahalu shahid, walaji wa riba, watu watafufuliwa kila mmoja katika hali waliokufa nayo. Annasu sayub'athuna ala ma matu, watu watafufuliwa kwa namna walivyokufa. Atakayekufa hali ya kuwa amekombatia chupa la pombe la bia amelewa, atafufuliwa hali ya kuwa ni mlevi. Atakayekufa hali ya kuwa anazini, atafufuliwa akiwa ni mzinzi. Atakayefufuliwa akiwa katika viwanja vya Mina na Muzdalifa na Arafat akiwa amevaa ihramu zake, atafufuliwa akiwa amevaa ihramu zake akisema labbaik Allahumma labbaik. Walaji wa riba, Allah anasema parapanda itakapopigwa wakasimama watu kutoka katika makaburi yao, wao watasimama katika sura ya ajabu, katika picha ya kusikitisha na ya kustajabisha. Alladhina yakuluna riba, hakika wale wanaokula riba duniani. Alladhina kanu yataamaluna maa riba, ni wale ambao walikuwa wakitaamal na riba hapa duniani. La yaqumuna, ay la yaqumuna min quburihim yawma alqiyamati illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, isipokuwa watatoka katika makaburi yao, watasimama kutoka katika makaburi yao kama vile sawa kabisa na yule mtu ambaye anasumbuliwa na mapepo machafu, anasumbuliwa na mashetani, anasumbuliwa na majini waliomwingia katika mwili wake na nafsi yake. Walidhalika akasema baadhi ya wafasiri wa Qur'ani, ay la yaqumuna min quburihim yawma alqiyamati illa kama yaqumu alladhi massahu ash-shaytanu, hawatonyanyuka kutoka katika makaburi yao, isipokuwa watatoka kama vile mtu ambaye ni kama mwenda wazimu, kama vile mtu mwenye shetani wa kupandisha. Kama umewahi kumwona mpendwa mtazamaji, mtu mwenye mashetani ya kupandisha, shetani akisha kuja kichwani anakuwaje yule mtu? Anakuwa kama si yeye, anakuwa nusu nusu. Mlevi huwezi kumwita mlevi, kizunguzungu huwezi kuita kwamba ana kizunguzungu. Atakuwa ni mtu asiyejitambua. Wakati mwingine inategemea na hawa mashetani wenyewe namna walivyokuwa malain na uafriti wao ulivyokuwa. Inawezekana mmoja wao akipandisha shetani yule akaja kichwani akawa kama mwehu ambaye anakimbizana na kukimbia kupiga makelele. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha hivi ndivyo watakavyokuwa siku ya Kiyama. Kullama qamu suri'u, kila watakaposimama wanapigwa mieleka kama vile mtu ambaye ana kifafa. Wa kullama aradu nuhuda suqitu, na kama wanapotaka kunyanyuka wataangushwa. Ni mfano ulio mbaya kabisa kwa watu ambao wanataamal na riba. Kwa nini? Tupate mapumziko mafupi insha Allah.
لابد من فجر يحين. ومهما